Inawezekana umeshawahi kutamani kufanya utalii katika nchi ya Tanzania, lakini hujui tembo utamuona wapi, simba utamuona wapi, na wapi utawaona ndege kwa urahisi zaidi. Leo wacha tufanye utalii kidogo katika nchi ya Tanzania. Baada ya kufanya utafiti katika mbuga za Tanzania, nikagundua kwamba kila mbuga ina kitu chake cha kipekee. Si kila sehemu unakoenda kuna wanyama wale wale na kwa kiwango kile kile. Kila mbuga ina utambulisho wake. Na leo nitakupitisha katika baadhi ya mbuga maarufu Tanzania. Tunakwenda kuangalia kivutio hicho kiko wapi, kipi ni kipindi bora cha kutembelea kivutio hicho, na ni kivutio gani au ni wanyama gani ambao wanakitambulisha kivutio hicho. Tukianza na Mikumi National Park. Hii inapatikana mkoani Morogoro, katikati ya mashariki mwa Tanzania, kando ya barabara kuu inayounganisha Dar es Salaam na nyanda za juu kusini. Msimu bora wa kutembelea ni Juni hadi Oktoba, na hapa utapata kuona kundi kubwa la pundamilia, nyati, simba, viboko pamoja na nyumbu. Kipindi cha kiangazi huwa bora zaidi kuwaona wanyama kwa sababu nyasi hupungua na wanyama hukusanyika karibu na vyanzo vya maji, hivyo huwa rahisi sana kuwaona wanyama. Tutoke Mikumi sasa tuelekee Tarangire National Park. Hii ipo mkoani Arusha, kaskazini mwa Tanzania, sehemu ya mzunguko maarufu wa utalii wa Northern Circuit. Msimu bora wa kutembelea ni Juni hadi Oktoba, maarufu zaidi kwa makundi makubwa ya tembo na miti mikubwa ya mibuyu. Katika kipindi cha kiangazi, mamia kwa maelfu ya wanyama hukusanyika karibu na mto Tarangire kutafuta maji. Kwa hiyo utawaona wanyama kwa urahisi sana. Na sasa tuelekee moja kwa moja Serengeti National Park ambayo inapatikana kaskazini magharibi mwa Tanzania karibu na mpaka wa Kenya. Ukubwa wake ni takriban kilomita za mraba 14,750, na msimu bora wa kutembelea Serengeti National Park basi ni mwaka mzima, lakini Juni hadi Oktoba ni maarufu zaidi, na hapa utapata nafasi ya kuona uhamaji mkubwa sana wa nyumbu duniani. Na sasa moja kwa moja mpaka mkoani Arusha, eneo linaitwa Ngorongoro Conservation Area. Hapa ni kaskazini mwa Tanzania, kati ya Serengeti na Lake Manyara. Ukubwa ni takriban kilomita za mraba 8,300. Msimu bora ni mwaka mzima. Ni maarufu zaidi kwa kreta kubwa duniani isiyojaa maji na uwezekano mkubwa wa kuona wanyama wengi kwa siku moja. Ngorongoro ni moja ya maeneo machache ambayo unaweza kuwaona simba, tembo, viboko na hata faru katika safari moja. Na sasa tufungashe virago mpaka kwa Wahehe mkoani Iringa, sehemu inaitwa Ruaha National Park, kusini kati mwa Tanzania. Msimu bora wa kutembelea basi ni Juni hadi Oktoba. Kama unataka kuona simba wengi na mandhari ya pori lisilokuwa na msongamano mkubwa wa watalii, basi Ruaha National Park ndiyo sehemu yako sahihi zaidi. Sasa kama ulidhani mbuga kubwa zaidi barani Afrika inapatikana nje ya Tanzania, basi ulidanganywa. Tanzania kunapatikana mbuga kubwa zaidi barani Afrika, nayo si nyingine ni Nyerere National Park. Hii inapatikana kusini mashariki mwa Tanzania katika maeneo ya Morogoro, Pwani pamoja na Lindi. Ukubwa wake ni takriban kilomita za mraba 30,000. Msimu bora wa kutembelea ni Juni pamoja na Oktoba, maarufu zaidi kwa safari za boti, viboko, mamba pamoja na mbwa mwitu wa porini. Ni miongoni mwa hifadhi kubwa zaidi barani Afrika. Bila shaka umewahi kusikia kuna simba wanaoweza kupanda juu ya miti. Unajua wanapatikana wapi? Basi si kwingine ni Lake Manyara. Hii inapatikana kaskazini mwa Tanzania. Msimu bora wa kutembelea basi ni Julai hadi Oktoba, na ni maarufu zaidi kwa simba wanaopanda miti na ndege wa majini. Ingawa ni ndogo kuliko mbuga nyingi sana nchini, lakini ina mkusanyiko mkubwa wa wanyama na mandhari nzuri sana ya kuvutia. Kwa kifupi, ukitaka kuona tembo wengi basi nenda Tarangire. Ukitaka kuona simba wengi basi ni Ruaha pamoja na Serengeti. Ukitaka kuona uhamaji mkubwa sana wa nyumbu basi ni Serengeti. Ukitaka kuona mamba na viboko wengi ni Nyerere National Park. Ukitaka kuona simba wanaopanda miti basi ni Lake Manyara. Ukitaka kuona wanyama wengi kwa siku moja tu basi ni Ngorongoro. Lakini kwa Tanzania hizi sio mbuga pekee au hifadhi pekee. Ziko hifadhi nyingi sana Tanzania ambazo unaweza kwenda ukajivinjari huko. Unaweza kwenda kule Gombe na Mahale Kigoma, unaweza kwenda Kitulo au ukaenda Mbeya ukaona bustani kubwa sana ya maua na maeneo mengi sana Tanzania.
Na imani pia umeenjoy kwa kiasi. Sasa ni jukumu lako kwenda kuangalia vivutio vya Tanzania. Mimi ni Adili Constantino, sina la ziada kwa leo.